Ndugu wanahabari wa mkoa wa Mbeya, lakini pia hapa Mbeya mjini, nichukue fursa hii kuwashukuru kwa kuja baada ya kupata wito huu. Siku ya leo tunayo machache ambayo ningependa kuzungumza nanyi. Mimi kama mbunge wa Mbeya mjini ambaye pia nimepata fursa ya kuchaguliwa na waheshimiwa wabunge kuwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimeona leo nizungumze nanyi ili mnifikishie ujumbe kwa Watanzania wenzangu, lakini kwa wana Mbeya wenzangu, kwa mambo yale ambayo tunapanga kuanza kuyafanya sasa baada ya kuanza kazi. Kwa hiyo la kwanza kabisa nitoe shukrani kwenu waandishi wa habari kwa sababu mmefanya kazi kubwa sana na sisi kipindi chote cha kampeni wakati tukitafuta hii fursa ya kuwa viongozi hapa Mbeya mjini. Na nyie mmefanya kazi nzuri, kwa hiyo nianze na nyie kwa kuwashukuru sana. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana sana wana Mbeya mjini kwa kuniamini kuwa mbunge wao, kuwa msemaji wao, lakini pia kuwa mwakilishi wao kwa yale mambo ambayo wangetamani serikali iwafanyie. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa kura nyingi walizonipa na kwa kuniamini huko, ndio maana tuko hapa leo waandishi wa habari, ili wananchi wenzangu wa Mbeya mjini wafahamu kwamba mwakilishi wao niko jimboni na tuko tayari kwa ajili ya kuanza kazi, na wao wapate taarifa kazi zetu tutazifanya vipi na wao wanaweza kushiriki vipi. Lakini pia kabla sijaeleza hayo mengine yanayowahusu wananchi wangu, nichukue fursa hii kukishukuru sana Chama cha Mapinduzi ambacho kiliniamini mimi kupeperusha bendera yake. Ni heshima kubwa sana ambayo kilinipa, na nichukue fursa hii kuwashukuru sana viongozi wangu kuanzia ngazi ya ubalozi, lakini pia mpaka taifa. Wamefanya kazi kubwa viongozi wangu kwa ushirikiano mkubwa sana kipindi cha kampeni, kwa ushauri, kwa uratibu, mambo mengi wameyafanya. Lakini kwa niaba yao wote nimshukuru sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye pia ni rais wa Tanzania kwa uongozi wake na kwa imani yake alionayo kwangu, na hivyo hata amewaaminisha na wengine kuweza kuniamini na kupata fursa hii. Kwa hiyo ninawashukuru wote wote ambao wameshiriki katika zoezi zima la kuhakikisha mimi nafika hapa nilipofika. La kwanza kabisa ni kwamba tutakuwa na utaratibu wa kusikiliza wananchi, na kwa sababu jimbo hili la Mbeya mjini ni kubwa, kwa maana lina kata 36, kwa hiyo pia wakazi wake ni wengi. Kwa hiyo tutakuwa na siku mbili kwa wiki za kuwasikiliza wananchi, na tutakuwa na maeneo mawili tofauti kwa sababu ya jiografia ya mji wetu huu wa Mbeya. Kwanza tutawasikiliza watu kutoka kwenye ofisi ya mbunge ambayo itakuwa ofisi ya mkuu wa wilaya, na hao watasikilizwa wakati ambazo ziko karibu na hii ofisi, kwa maana ya watakao kuwa wanatoka Itende, watakao kuwa wanatoka maeneo ya Iziwa, wote watasikilizwa hapo, na maeneo ya Yela hapo, na kata zote zinazozunguka hapa mjini watasikilizwa ofisi ya mkuu wa wilaya, na siku itakuwa ni siku ya Alhamis. Wataanza kusikilizwa kuanzia saa 4 mpaka saa 10 jioni. Nimeona hili niliweke wazi kwa sababu wakati mwingine wananchi wanakuwa wanatafuta mwakilishi wao wakamwambie wapi wamkute wapi, na nyakati zingine mwingine atasema labda nimepiga simu, simu haijapokelewa, hata sielewi niende wapi. Lakini sasa nimeona mwanzoni kabisa nitangaze huo utaratibu siku ya Alhamis, wananchi wa kata zilizoko huku mjini na pia zile za pembezoni ambazo zinaangukia upande huu, hizo nilizozitaja, watasikilizwa ofisi ya mkuu wa wilaya ambapo ndio itakapokuwa ofisi ya mbunge siku ya Alhamis. Lakini upande wa bonde la Uyole na kata zote ambazo ziko karibu na Uyole watasikilizwa kwenye ofisi za Tulia Trust ambazo ziko pale Makasini. Wao watasikilizwa siku ya Jumamosi, na tumeweka siku tofauti kwa sababu mtu mmoja hawezi kuwa sehemu mbili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tumeanza kazi na Alhamis ya wiki hii tutaanza kuwasikiliza wananchi kutokea hapo kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Halafu Jumamosi watasikilizwa ofisi za Tulia Trust zilizoko Uyole. Sasa utaratibu utakuwa hivi: mbunge akiwepo jimboni atasikiliza yeye mwenyewe hizo hoja za wananchi na kero mbalimbali ambazo wanaweza kuwa nazo, na yeye atazifikisha sehemu ambayo inatakiwa, na yale ambayo yatakuwa ndani ya uwezo wa mbunge basi atayafanya yeye mwenyewe. Kwa hiyo wananchi wafahamu tu kwamba mbunge wao atakuwa anawasikiliza siku mbili kwa wiki. Na pia hiyo siku ya Jumamosi muda ni ule ule kuanzia saa 4 mpaka saa 10 Watakuwa wakipata fursa ya kusikilizwa hapo. Sasa hoja wanazoweza kuzileta siwezi kusema ni hoja gani, lakini wanaweza kuleta hoja za kila namna. Sisi kama nilivyosema, tulikuwa wote nyie waandishi wa habari kipindi cha kampeni, tuliahidi mambo mengi yako ambayo sisi wenyewe tunayakumbuka, na kwa sababu tuliyasema wenyewe tunataka kuanza kufanya kazi na hayo. Lakini wananchi wanaweza kuwa na mawazo yao ambayo wanataka kumshirikisha mbunge, wanataka kufanya jambo hili, wanataka yani wana wazo hili la kuhakikisha jiji letu linasonga mbele, basi na hayo pia wanaruhusiwa kuyaleta katika hizo siku mbili kwa sababu watasikilizwa. Sasa mbunge akiwepo jimboni nitawasikiliza mimi mwenyewe, lakini hizo siku hata kama mimi sikuwepo, wasaidizi watakuwepo pale kwa ajili ya kuwasikiliza wananchi, na hao wasaidizi watanifikishia ujumbe hata nikiwa Dodoma, kwa sababu ziko nyakati ambazo naweza nisiwepo bungeni, lakini nisiwepo jimboni haimaanishi sasa ofisi zitafungwa hizo siku mbili nilizosema. Ofisi zitakuwa wazi na wasaidizi watakuwepo kwa ajili ya kuwasikiliza wananchi na kero zao, changamoto zao, lakini pia mawazo yao kwa ajili ya kuboresha mazingira yetu ya jiji letu la Mbeya. Lakini jambo la pili ambalo ningependa kuzungumza nanyi waandishi wa habari ni kwamba kazi imeanza, na mimi niwaombe sana waandishi wa habari ushirikiano wenu, kwa sababu haya yote tunayoyasema hapa wananchi kama hawayapati kwa usahihi tutapata changamoto. Lakini naamini nyie waandishi wa habari mkiwafikishia ujumbe ulio halisi na ujumbe ulio wa kweli, basi na wao watapata taarifa ambazo ni rasmi kutokea kwenu. Kwa hiyo niwaombe sana ushirikiano wenu katika haya ambayo tunataka kuyafanya hapa Mbeya mjini. Lakini pia kama nilivyosema kwamba kazi imeanza, tutaanza leo. Kwa hiyo hivi ninavyoomba ushirikiano, ninaomba ushirikiano wenu kwa sababu wananchi watataka kusikia ni nini mbunge anafanya, lakini pia wao mawazo yao walioyatoa yanafanyiwa kazi. Namna pekee ya kujua kama mawazo yao walioyatoa yanafanyiwa kazi ni kwa nyie kuwafikishia habari. Kwa hiyo jambo la kwanza ni hilo nililolisema la kwamba nahitaji wananchi wangu wafahamu kwamba mbunge wao nitakuwa siku gani nikiwasikiliza, alafu siku zingine hizi watakuwa wananiacha sasa niendelee na ratiba zingine za kuwatumikia, kwa sababu ukishawasikiliza lazima ufanye kazi. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni la kwanza, na la pili ni la kuwaomba waandishi wa habari ushirikiano wenu katika haya ambayo tutaendelea nayo. Hapa Mbeya mjini kama wote tunavyofahamu, changamoto ziko nyingi, matatizo yako mengi. Na kwa mazingira yetu kwa kweli ningetamani kuanza na kila kitu ambacho kina changamoto, lakini tutaanza na eneo la afya kwa maana ya bima ya afya, kwa sababu hapa mjini pamoja na kwamba tunatambua yako maeneo ambayo yako mbali na huko pengine hawana zahanati au hata kituo cha afya hakuna, hayo yote tutayafanyia kazi, lakini kwa ujumla wake hapa Mbeya mjini huduma za afya zipo, kwa maana kwamba vituo vya afya vipo na zahanati zipo, hata kama haipo kwenye kata yako, lakini ipo kwenye kata ya jirani, kwa hiyo unaweza kupata hiyo huduma. Lakini changamoto kubwa ni kwamba wananchi hawana bima. Kwa hivyo kila anapougua lazima atafute fedha kwa ajili ya kwenda huko. Na mimi nimeanza na hilo kwa sababu napata changamoto nyingi nikienda kutembelea hospitali, huyu anasema nadaiwa sijui 100,000, huyu nadaiwa 200,000, huyu kipimo sijui akijalipiwa. Sasa mtu kama ana changamoto hiyo huwezi kumwacha tu ukasema bwana mimi siwezi kumsaidia. Sasa kwa sababu nimekuta hiyo ni changamoto kubwa sana, nitakaloanza nalo ni hilo la bima za afya. Na kwa sasa sisi tumejipanga tutaanza na kaya 1000 hapa ninapozungumza na nyie, lakini tutaweka utaratibu mzuri. Tutaanza na hizo kaya 1000 alafu tutaendelea, kwa sababu huko mwanzoni mtakumbuka tulikuwa tumeshafanya na kaya 600. Sasa kwa sababu bima ni ya mwaka mmoja, kwa hiyo ukishalipa kaya 600 maana yake itatakiwa kulipa tena, lakini hizi 1000 tutazitengenezea utaratibu mzuri, kwa maana ya kwamba wananchi watakachofanya, sisi tunatamani kila mtu aweze kujilipia, lakini zile kaya ambazo ni maskini sisi tutazilipia. Sasa kwa wale ambao wana uwezo wa kujilipia lakini hawana uwezo wa kulipa 30,000 kwa wakati mmoja, tutakachokifanya, na nyinyi mtakumbuka tulianzisha huu utaratibu mwezi wa kwanza mwaka huu, lakini ulisita kidogo kwa sababu ya tulikuwa kwenye kampeni, kwa hiyo tukaenda huko kutafuta kura. Lakini sasa kura tumeshapewa na wananchi, tunatamani turudie lile jambo letu la bima la mia yangu afya yangu. Kwa hiyo mtu atakuwa analipa shilingi 100 kwa siku, na akilipa kwa mwaka anakuwa ameshajilipia bima ye mwenyewe. Lakini sasa hatutaki mwaka mzima awe anasubiria mpaka ikamilike hiyo 30,000 ndio apate bima. Sisi tutampatia bima, alafu yeye ataendelea kulipa shilingi 100. Alafu mwisho wa mwaka ukifika, wakati anapata bima nyingine atakuwa tayari kashajilipia Yeye mwenyewe na anaendelea kulipa hiyo shilingi 100. Kwa hiyo ninavyosema tutaanza na hicho kama kipaumbele, tumeshajipanga tutaanza na kaya 1000 na kila mtu atakuwa analipa, kila kaya itakuwa inalipa shilingi 100 kwa siku. Na hiyo hakuna mtu anayeshindwa kulipa shilingi 100. Lakini wale ambao hawajiwezi kabisa kama zile kaya 600 ambazo tayari tunazihudumia, tutaendelea kuwahudumia. Kwa hiyo hicho ni kipaumbele cha kwanza. Kipaumbele chetu cha pili nitataja vichache. Kipaumbele chetu cha pili ni elimu. Tunatamani mazingira ya ufundishaji yawe mazuri. Sisi tunaenda sana kwenye shule, unakuta walimu wamebanana kwenye darasa, ndo limekuwa ofisi yao, hawana sehemu ya kukaa, viti viko vinne, basi inabidi wapeane zamu, nani anakaa nani anasimama. Sasa mazingira kama hayo yanakuwa kidogo ni magumu. Sisi tunatamani kupandisha viwango vya elimu hapa Mbeya mjini, na kwa hivyo kipaumbele chetu cha pili ni cha miundombinu kwenye eneo la elimu, na tutalifuatilia kwa karibu, kwa maana ya elimu ya msingi, lakini pia elimu ya sekondari. Kwa hiyo upande wa madarasa sawa kwa ajili ya wanafunzi wetu, madawati sawa, lakini miundombinu kwa ajili ya walimu wetu ili waweze kuwafundisha watoto vizuri, hicho ni kipaumbele chetu cha pili. Na cha tatu labda nitaishia hapo kwa sababu mambo yako mengi. Kipaumbele chetu cha tatu tutafuatilia kwa karibu upande wa serikali utekelezaji wa yale ambayo yapo kwenye mipango ya mwaka mmoja, mwingine miaka mitatu, mwingine miaka mitano. Miundombinu yetu haiko vizuri kabisa hapa Mbeya mjini. Pamoja na kwamba sisi ni jiji, lakini miundombinu yetu ni mibaya, kwa maana ya barabara ni mbovu, na kipindi hiki ni kipindi cha mvua, kwa hiyo watu wanapata changamoto kubwa sana, na hilo liko kwenye maeneo mengi, na huwa anatolea kila siku mfano wa Ilemi. Ukienda hata hapa mjini kabisa, maeneo ya Sinde hali mbaya, ukienda hapo Yela shida tu. Kwa hiyo kila mahali tutajitahidi, lakini tutaanza na afya, alafu haya mengine tutaendelea nayo taratibu kadri tunavyoendelea kufanya kazi.